Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisiki, kwake miasila nishafika. Wanasema twendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kuruka kara kitanda. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba.
Tulivyokuwa tunaendelea na safari, mara ghafla gari yetu ikapata pancha. Ikapata pancha. So dereva akaipitisha gereji, tairi ikarekebishwa. Ikarekebishwa. Mlelandro na baadhi ya crew walishuka kwa ajili ya kwenda kuangalia tairi imetokewa na nini, lakini mimi nilikuwa nimechoka kidogo nikabaki kwenye gari nimetulia. So walitengeneza tairi, baadaye walirudi kwenye gari, tukaendelea na safari.
Lakini nilishangaa kumbe bwana kule kuna sehemu, kuna garage ambapo unaweza mtu ukajaza mafuta ukarekebisha tairi. Nikashangaa pia kuna watu pia wanaishi kabisa. Nikapata muda wa kushuka pale, nikaenda nikasalimiana na wale watu, nikauliza maswali mawili matatu. Lakini kikubwa zaidi kilichonivutia ni kufika Masai Boma. Kiukweli Masai Boma ni kambi ambayo ipo katikati ya Ngorongoro, ambayo inaishi Wamasai tu. Au Wamasai wameruhusiwa kuingiliana na wanyama. Na ninavyosikia stories za wenyewe wanavyosema ni kwamba Masai Boma, yani yule Mmasai anaishi pale, harufu yake hata simba anamuogopa. Yani simba akisikia harufu Mmasai anapita huko mbali, kwa sababu tayari ameshazoeleka na tabia zake, na yeye zimekuwa kama mnyama kiasi kwamba ameshazoeana na wanyama. Kwa kweli Masai Boma pale ni sehemu nzuri, sehemu ambayo ni kivutio kikubwa sana cha utalii. Nilifurahi mimi kufika pale, nilipokelewa vizuri sana.
Unaelewa?
Kila watu
Sema pazuri, yani
pazuri. Yeah. Yeah, sawa.
Wow. Do you have your camera?
Nataka
Hey mama.
yeah, ilikuwa tu kama leo huko. Tulikuwa alitupokea vizuri, tukatupigia na nyimbo pale za kutupokea. I'm allowed to dance. Yeah, pale. Niingie. I don't have here, but my friend they have there. Ha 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 ha. So, yeah. Hey, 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 hey.
Na sisi tulifurahi kwa kiukweli, kwa sababu hichi kitu mimi binafsi nilikuwa nakiona katika TV tu, na walikuwa wanafanywa wageni wazungu watalii wakifika Masai Boma, lakini na sisi tulikaribishwa kwa nyimbo nzuri pale, tukapigiwa na show ya Kimasai.
Ah, nakubali. Makaburini si haya hapa TX makaburini. Unaenda hivi left kidogo kama unaingia Uswahilini.
Kama naingia Swahili kwenye ile nani unapita hapo pale madukani kama naingia kwenye ile ghorofa.
Mm. Sawa. Sawa, yeah.
Kwenye ile ghorofa ndio naisha pale.
Kwa nyuma sasa.
Pale ambayo.
Ni mji wa ajabu, naweza kusema hivyo, kwa sababu mji huu upo katikati ya Ngorongoro. Mila zao tofauti, culture, desturi
ni tofauti kabisa, kwa maana kwamba nikajiuliza, hivi hawa wanafanya kitu gani hawa? Hivi inawezekana vipi wakaweza kuishi hapa katikati ya pori? Hawaogopi wanyama wakali? Lakini nikaambiwa kwamba harufu ambayo wanatoa wale Wamasai tayari wanyama washaizoea, kiasi kwamba mnyama akisikia harufu ya Masai maanake yeye mwenyewe anapita mbali. Kwa maanake hawaingiliani wala hawadhuriani wanyama pamoja na binadamu. Alafu baada ya hapo tukapewa tour ya kwenda kuangalia nyumba zao, maisha yao, jinsi wanavyoishi, chakula. Tukapata nafasi ya kuingia mpaka ndani kwenye boma. Kiukweli hichi ni kitu kikubwa sana, ni experience kubwa sana kwangu. Hapana, ndio maana leo tukagoma tukasema tuone.
Yaani mimi mwanzo hapa naona maajabu.
Hamna shida kaka. Na naamini nimepata experience kubwa ambayo itanifanya mimi nijifunze mambo mengi sana. Okay. Woo.
And I will see that house have like a four part. One part here, this is a bed for sleeping.
Yeah.
Another side here, this is bed for sleeping.
For sleeping.
But that's we are not allowed to use like mattress. We use like skin of cow. And also this is another bed for sleeping.
Yeah.
This is special for kids.
Kids, okay.
Another side here, this is special for parent, father and mother.
Father, mama.
And another side here, this is for special person, maybe like you, Like we can stay.
Guest, okay.
And also this kitchen, special place for cooking, to cook a food to eat.
Yeah.
We just cook here.
Kilichonishangaza kitu kimoja, tumekutana na Masai ambaye ndio mwenyeji wetu. I said, yule Masai anapiga ngeli sana, anaongea sana Kiingereza. Nikasema huyu alipata muda gani wa kuweza kujifunza Kiingereza akiwa huko porini? Lakini baadaye nikaja kugundua ni kwa sababu ya biashara, kwa sababu ule mji ni kitovu cha utalii. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu ambaye anawaguide ili kuweza kuwaongoza. Maana mkikaa wote hamuelewi nini, inakuwa ngumu. Mimi nafikiri yule Masai atakuwa amesoma sana shule ili kuweza kuwaongoza wenzake, kwa sababu Kiingereza anachoongea ni kizuri sana.
Tukaona asili halisi ya Masai, jinsi wanavyoishi, wanavyolala, wanavyokula. Kiukweli ilikuwa raha sana, nilijisikia furaha sana. Kwa sababu unajikuta unaishi Tanzania lakini unakuwa kumbe bado ni mgeni kwenye nchi yako. So na mimi nilifanikiwa kuwa mwenyeji at least na kujua mazingira na kuwajua Wamasai ni watu wa namna gani.
Mahaba, marhaba.
So baada ya pale tukapigishwa tour. Tour ilikuwa nzuri sana, tukaona culture zao, vitu wanavyouza mule ndani, hadi dawa watu walipata. Kiukweli kuna baadhi ya watu walipewa dawa, one of my crew wakapata dawa kutoka kwa Masai, wenyewe wanaita kidawa cha Masai. Lakini kitu kimoja sana kilinishangaza. Wakati tumemaliza tour yetu pale ndani, tumetoka nje, nikawa namshukuru yule jamaa Masai. Lakini nikasema ndugu yangu, hata ni kuhug basi. Ile kumhug nikasikia kama nimepigwa na shoti. Asante brother, appreciate.
Nataka mwenyewe, njoo njoo hapa.
Nikupe hata hug bwana, nimependa company ulivyonitreat au vipi?
Hapa. Mwenyewe.
Next time brother.
Jamani, asanteni eh. Kwa elini, tutaonana tena.
Kama short, hata mimi nasikia kama short hivi.
Haya.
Kama short, hata mimi nimesikia hivyo lakini kumbe na yeye alikuwa amesikia amepigwa na shoti. Nikamuuliza, hicho kitu gani? Mbona kama nimepigwa shoti? Naye akasema na mimi pia nimesikia hivyo hivyo. Mpaka naondoka pale sikuelewa kile kitu gani kilichoendelea. Lakini kiukweli nilijifunza sana na nikapata experience kubwa kuhusiana na Masai Boma. Na mpaka sasa si mshamba. Ukiniuliza kuhusu Masai Boma mimi nitakuelezea nini kimeendelea, kwa sababu tayari nimeona kupitia macho yangu. Safari iliendelea sana, tukaenda tukafika mpaka Ngorongoro Crater. Kiukweli Ngorongoro Crater ni kubwa sana. Ni sehemu hivi kama imeingia chini, alafu ndani kuna wanyama wengi sana. Na wenyewe kwa mujibu wa history wanasema ilitokana na mgandamizo wa hewa chini huko, kwamba ile sehemu ilitokea tu ghafla, baadaye ikaingia yenyewe ndani, na kwa sababu wanyama wenyewe walikuwepo ndio yote hayo yakawa yametokea. Lakini kiukweli nilifurahi sana kushuka Ngorongoro Crater.
Ngorongoro Crater.
Ngorongoro Crater, tunashuka Ngorongoro Crater. Mcheki palipokuwa pazuri kule. Wow. Wanyama kama wote. Ngorongoro Crater wanyama kama wote.
Ah, jamani, pale pale peupe panaitwaje pale?
Ha?
Yaani mimi
Pale ndo ile inaitwa crater ile. Ndo crater yenyewe. Ngorongoro Crater. Na it was my first time kwa sababu nilikuja Ngorongoro lakini sijawahi kushuka Ngorongoro Crater. Kikweli nilishuka Ngorongoro Crater, tukapiga hatua pale, tukaona wanyama wengi sana kipindi tunaingia, tumeona nyumbu. Bwana nyumbu. Pale nyumbu.
Oh, Tanzania ni pazuri sana. Ni pazuri sana. Sana. Yaani tulikuwa tukitembea tunasema wow, tukutana na wanyama. Wengine majina yao magumu kidogo yamenitoka. Mimi kazi yangu ilikuwa kuzubaa tu, yani kuzubaa tu, nataka nimuone vizuri huyo mnyama. Umeelewa? Ya tukatembea kwenye mbuga, tukazunguka, tukaona mandhari mazuri yanapendeza, yanavutia.
Niliona mpaka ndege ambao wanaitwa crane crest. Hawa ni ndege maarufu sana ambao wanapatikana katika bendera ya Uganda, ambao pale Ngorongoro Crater wamejaa wengi sana. Nikaona mpaka na Lake Magadi, ziwa Magadi ambalo linapatikana ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Uzuri wa hilo ziwa bwana, lina sifa ya kuwa na flamingo wengi sana. Flamingo wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja kupata chakula pale katika ziwa Magadi. Kwa kweli nikaliona kwa karibu. Ukiona kwa mbali unaliona kitu cheupe, lakini unapozidi kusogelea ndio unaona ile chumvi chumvi pamoja na yale maji kwa ujumla. Lakini kwa mbali unaweza kuona kama mtu kama gonga mweupe hivi. So it was very fun. Yale ni maji ujue sasa. Bana cheki. Viboko, viboko. Kuna viboko wakubwa kweli ambao sio hata nifananishe na nini na sijui ng'ombe, yani bonge la kiboko. Tena nilipata nafasi ya kuona kiboko kwa ukaribu zaidi kwa kweli, nili experience sana na nimeenjoy sana time yangu.
Tukawa tunakutana na watu pia huko wanaangalia.
Ona viboko wazuri. Wapo wengi. Suka, maji waga yakauki hapa. Yanapungua kidogo.
Au viboko wana meza?
Suka. Na ishatokea kabisa kwamba maji yakakauka yote. Haijaitokea ama?
Kwa hiyo wenyewe waga wanakaa hivyo hivyo.
Nocturnal. Active at night, yeah, okay.
Acha ujinga.
Kushuka hivyo haruhusiwi. Kushuka hapo haruhusiwi.
Unaona kama yule mkubwa? Cheki kama yule.
Bwana fuya anataka kutoka, ngoja atoke nimpige. Anatoka.
Dereva akawa anatupa historia ya wanyama wanavyokuwa, wanyama wa aina gani. Oh, ona anavyotembea.
Yule anaenda wapi sasa?
Anakuja kukumeza huyo.
Kubwa.
Anakumeza.
Hamna.
Anakumeza.
Anakunywa kweli. Anamaka.
Yaani kabla hajatoka kutoka nje.
Na anakimbia?
Kukimbia akipiki hivyo lakini
Kwa kama wewe uko vizuri kutoka ndoke. Au umetisha suka.
Ni kumbukumbu ambayo kwenye maisha yangu sitaisahau sana. Yako Mlela kanitengeneza kumbukumbu ya maisha yangu ambayo haitakaa ifutike, yani popote nitakapoenda, popote nitakapokuwa, hata nikiwa naongea kwa watu kwamba mimi nimefika mbuga za wanyama. So
Mahaba, marhaba.
FC Simba wale, unaona wale, angalia pale. Unaona? Simba wale.
kamuona kwa mbali, kwa mbali sana nilimuona jinsi alivyokuwa, yani nilivyoangalia ndani nikutana naye jicho to face, kaka nikachomoa darubini. Lakini nilifurahi sana kumuona simba.
Ukiangalia naye unaona karibu. Wamelala.
Yuko wapi?
Yule ananyonya mtoto ama ni? Anadeka? Si ananyonya yule jamani ama? Si yule pale umuone yule.
Ya, ananyonya. Eti.
Alafu kubwa zima linanyonya. Sawa. Tumeona tembo. Umeona tembo?
Wow. Yuko wapi?
Si yule pale.
Oh. Niko na hii na
Sasa hiyo kwa hapo tembo, unamuona kwa karibu zaidi tembo.
huyu hapa.
Amna mimi. Oh, ase mkubwa.
Unaona?
Unacheki.
Leta tumpe darubini.
Bwana muda ushaisha. Wenzetu bure.
Baada ya kumaliza kutalii, tukawa tunarudi njiani,
Nchi yetu na vivutio bwana. Mcheki misitu wewe. Si mchezo. Misitu ya kufa mtu. Misitu ya nyika. Misitu kama yote. Hatari sana, experience kubwa sana kuona nchi yangu ikiwa na vivutio kama hivi. Kipindi gani nishawahi kipindi gani nimemaliza maliza nikaenda kufanya kwenda kuomba nini? Kuomba field pale. Lakini Kifaransa ndio ilikuwa mtihani kama nilivyokuambia. Kifaransa kilikuwa kinanishinda, kwa hiyo nikatoswa. Bonjour, ça va? Oui, je m'appelle Mlela, je suis élève RRO secondaire de Kawawa et toi, mon ami? Je n'ai pas vous, est-ce que vous êtes?
kutana na watu mbalimbali, wazungu nini, tukasalimiana. Kuna watu waliona mzungu akapagawa. Okay.
Mambo, mzima, safi. All right. That's great. So where are you from? Okay. How do you see Tanzania? Manchester. That's great. How do you see Tanzania? You love it? All right. You really enjoy it? I'm glad. Most welcome. Bye-bye. Lakini wakati tunarudi tuko njiani tukasimama katika Ngorongoro Crater View, yani ile view ambayo ukisimama unaiona Ngorongoro Crater yote. Tuka have fun pale na sisi tukapata nafasi ya kupiga picha. Tukakutana na marafiki wa kizungu pale, nao walitupenda sana, wakatamani kupiga picha na sisi. Tukaona si bana, sisi tukapiga nao picha, kwa sababu wale wazungu walielezewa kwamba sisi ni wasanii maarufu ambao tuko pale kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani, na wengine tukabadilishana contact kwa ajili ya kupanua wigo.
Where's he gone? Oh, the car.
Picha.
Come to Mama.
Camera. Yeah, okay. Kamera yetu ile. Peace.
Amani.
Amani, yes, peace, Amani, yeah, that's great.
Amani, yeah.
So nice to meet you, yeah? I think we will contact
Nice to meet you too. So good
Nice to meet
each other.
to meet you.
you.
Definitely. Nice to meet you.
Yeah.
Okay, thank you so much.
Take care. Yeah.
Nice to meet you, Mama.
Nice to meet you, Mama.
Asanteni.
Asante.
Okay, asanteni pia.
Sorry, take us one picture. One picture. One picture.
Wewe.
Wewe. Wewe. Yes. Yeah. Asante sana.
Yeah.
Okay, asante.
Asante.
My brother.
Tupo tunapambana sana.
Appreciate, yeah? Respect, mwana. Pamoja.
Dada yake
Asante. We,
Yeah, tunaenjoy kidogo kupata
tunapambana.
shwari.
Poa poa.
experience kwenye crater hapa, tunaona. Na vipi? Lakini fresh. Umeona kila kitu iko poa.
Yeah. Yani hapa pazuri sana, kibaridi alafu kijua, yani hapa bore.
Tuna enjoy kabisa. Kibaridi. Iko poa. Nikisi basi kidogo kwanza kwenye kwa kamera. Ona.
Na natamani niishi huku maisha yangu yote.
Kweli. Tuishi wote. Tutaishi tukisi basi. Kiss tena. Gandisha. I enjoy. Good.
Woo!
Woo! Crater baby.
Hebu nibebe basi.
Utakubeba vipi?
Hivi kama hivi.
Vipi?
Oh.
Yeah.
Nitupe huko.
Ikutoka kudondoka.
Sidondoke. Ila yani hapa naiona dunia nishike.
Yeah.
Yaani mimi naleta midomo yangu afu hawezi kunikisi.
So, yeah. Yeah.
Ah, bana hamna kukisi.
Kisi ya mwisho. Haya.
Ah, no.
Come on.
Sasa huyo anazingua.
Ndio tutigandisha. Haya, hapo poa. Haya, tayari. Piga.
Dankeschön. Ah, asante.
Thank you, brother.
Poa poa.
Umezoea kizungu wewe.
Shoza ya kizungu. Okay, we're good, yeah? Tanzania wanangu.
Tupande hapa juu tupige picha juu ya gari.
Tutapiga baadaye.
Hapa.
Baadaye.
Oh, nye Masela.
Unamwona Will Smith alitoka state akaja, mimi nilimpakia kwenye gari.
Sasa sijajua kama alitupiga porojo, lakini yeye mwenyewe alisema kwamba amemwendesha Will Smith.
Unajua kwa nini na kisilani wewe?
Ebitoke alinikasirikia kwa sababu sikuwa nimelala ndani. Nilipata marafiki zangu wakaja wakanichukua wakanitoa club.
Akawa anajaribu kuongea na mimi lakini no, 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 no. Ulikuwa wapi jana? Anajaribu kujitetea lakini
Hey, yeah, yeah. Ooh, yeah. Mama, mama. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Ati sioni sisiki, kwake miasila nishafika. Wanasema twendani, ila kwangu ndo burudani. O mahaba na kwake shanasa, napika pakuwa kifika. Haba mupenzi nakupa, na kaza nakupa na kujali. Mateka kwako nishajipa, kuruka kara kitandani. Oh, wanipa burudani baby. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Mahaba, stori yangu mahaba. Mahaba, marhaba. Mahaba, marhaba. Mahaba, mahaba, marhaba. Stori yangu